Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Shida yake ni moja.
Kuna jamaa sitaki kwa hii shughuli anaitwa James.
Yaani yeye anatakanga kufanya vitu ni kama yani sijui anataka kuchukua watu wengine kama hajui kitu anamuelezea, kitu unaelewa anataka kuonyeshe yeye anajua sana, unaona? Na hiyo.
Unajua alikuwa very close na you, the predecessor before ukuje.
Huyu Afande James.
Ule jamaa ameenda transfer. Si ulikuwa ameniambia that woman, si alikuwa na handbag?
Yeah.
Alikuwa na handbag. Nadhani pia sikuona akiwa na simu kwa masikio, lakini simu.
Simu alitoa pale kwa nini? Kwa bag ile ndogo.
Bagi ndogo
Alikuwa nayo.
So ni vizuri tusikize vile anasema huyu.
Aha.
Aha.
Sasa hii muda yeye amekuja, mimi sijaona umefunga milango. Sijaona maana mimi nimeenda tu kupiga bata hapo sasa. Sasa hii muda sasa mimi nimeenda kuzunguka hapo. Naona sasa naenda kusema kwa sisi kamera. Naona mtu yuko wapi? Pale juu. Sasa kukimbilia pale juu, naona ameingilia mahali haifai kuingilia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, officer.
Yes.
So tuko hivyo.
Yes sir.
Na huyu jamaa anafanya nini hapa?
Huyu kijana venye nani si utasonga tu excuse.
Wewe kijana, unafanya nini hapo?
Weka kwa mtu wa kamera. Unajua ubaya wako ni unajisahau. Wewe si officer.
Unakaa kuna mtu wa kamera. Wewe si officer, unafanya nini kwa officer?
Jamaa ni kierere.
Kuna mambo mingi huyu sana tumeona yeye. Yes.
So iko hivi.
Yes sir.
Huyu jamaa nimemhoji akasema ata cooperate na vile tulifanya uchunguzi wetu, najua mliona venye tulikuwa.
Yes sir.
Tulikuwa nafikiria labda pengine ni innocent, lakini the more tumeendelea kumhoji hoji, nimeona kuna kitu anafaa kujibu. Yeah. Na nani shida gani bana? Naona
Wewe ni mnyonge sana afande.
Sijihisi mzuri.
Unasikiaje?
Sijui ama ni homa ama ni nini.
Na ilianza lini?
Niko na ilianza jana jioni.
Na mbona hujaripoti?
Na asubuhi si unge nini tu useme ume nini ungetulia.
Oh, usikii mzuri.
Sababu ni
Najua lazima nifanye kazi.
Na ni homa tu ama kuna kamalaria ndani?
Lazima nifanye kazi. Sijihisi vizuri, tuseme tu bado labda niende hospitali.
Na kuna kadawa umetumia?
Sijatumia.
Sasa wewe nataka ni kurelease.
Yeah.
Pale kuna gari, kuna officer anaitwa Zakaria pale.
Yes sir.
Atakukimbiza hosi sahi ili upate shindano na madawa, alafu lala upumzike.
Yes sir. Yes sir. Lakini nitajikaza, nitafanya tu kazi sir.
Ah, wewe enda tu sababu wewe
Hapana, unajua sasa shida ni nani tena?
Yes sir.
usikii mzuri.
Hii kazi sisi ni watu pia, na hakuna haja ujilazimishe kwa kitu
Si ni binadamu. Mm.
Yes sir.
upate shida na maisha pia tunakutegemea kesho
Mm.
Yes sir.
na tunahitaji.
Mm.
So mtu ukisikia mwili ni mbaya,
Mm.
Yes sir.
usijilazimishe kwa kitu ati lazima ufanye kazi.
Mm.
Okay.
Hawa maofisa wenye wako hapa na wengi wako huko juu watafanya tu kazi.
Ndio sasa. Pale kuna officer Zakaria ako hapo kwa gari. Sasa uenda akupeleke hosi na upate at least kashindano hivyo na dawa. Enda nimekurelease.
Nasikia?
Yes sir, asante sir.
Sawa, we tutaongea kwa hiyo njia ingine.
Yes sir.
Okay sir.
Sawa, haina shida.
Ah, ni sawa.
Haya.
Bani
Na make sure umetupigia simu.
Lakini si ningekaa tumalize kazi sir.
Ah, enda tu mimi ndio nimekurelease.
Okay sir.
si umerisiwa na mkubwa?
Mimi ni new, mimi ni new.
Okay.
Si umerisiwa na mkubwa?
Okay.
Sawa,
Yes, mimi ni new.
Weenda tafadhali.
we enda tu alafu tutawajua.
Okay. Haya.
Utatupigia simu tuambie venye utakuwa unaendelea.
Thank you sir.
Okay.
Welcome sir. Ah.
Sasa unajua kitu nimeona after all, this guy has strangled a lot, eh?
Mm.
Since time ulimleta kwa hii kazi,
Mm.
tumefanya fanya na yeye muda mrefu, hata ya Mungu mission, yani kuambia fandi sikuwa baya.
Mm. Yes.
Sasa hii mission imekuwa ngumu. Hakuna mission iliwahi enda ikanifanya kama hivi, nikapitia challenges kama hii.
Mm.
This guy can tell you.
Alafu huyu jamaa nimemwona kutoka asubuhi. Unajua nilikuwa nimuulize.
Mm.
Najua shida yake anapenda kunyamaza. So unapata huwezi muelewa saa zingine.
Mm. Na ilikuwa siku ya saa ngapi?
Leo asubuhi akikuja alikuwa amenyamaza, nikafikiri.
Wewe uliingia hapo station saa ngapi?
Niliingia leo saa 2 ikielekea saa 3, ilikuwa 6 nini saa 2:40.
Na yeye ulimpata ama alikupata?
Alikuja tuliingiana tu, nikiingia kidogo tu nikamuona.
Oh, akaingia.
So niliona amenyamaza, nikafikiria labda ni kuboeka ama kuna kitu inamsumbua.
Mm.
Unajua huwezi uliza tu mtu haraka haraka venye ameingia.
Mimi nimenotice.
Mm.
Nikasema nimpee time kidogo. So naona tukienda na nyamaza, nasimama, nakaa, nainama, nikajua huyu lazima kuna shida ako nayo.
Mm. Mm.
Kuna shida inamsumbua.
So ni vizuri aenda angaliwe kwanza, usilazimishe mtu kazi, unaona. Na hata pale tukitoka pale nyuma alikuwa amekaa chini. Hata nikafikiria anaongea na simu, ananyamaza tu. Sasa nikashindwa, hii sasa huyu ako na kitu, ako nayo shida.
Mimi
Lakini ni kama tu ni mwili inamuuma, alafu pengine hakutaka kueleza, alafu venye ngali mgeni, sasa labda pengine unajua watu hizi jua.
Mimi nimenotice ako unconscious tukiwa kwa gari. Nimenotice hiyo kitu na sijamuuliza kwa sababu unajua huyu jamaa anapenda kunyamaza. Na nyakati zingine unapata labda kuna kitu namkula na hataki kuongea. But he's unconscious. Ukimwangalia, that guy is sick. That guy is sick. To be honest, unaona hata vile mdomo inakaa.
Venye amekwambia kuna kitu kama malaria, ama dawa ametumia kwa nyumba ama ni stress ya nyumba.
Hajaniambia Hapa ndio amesema hapa, si hapa ndio yeye, huyu ndio amemuuliza.
Unajua mimi nimemuona tu.
Huyu ndio amemuuliza.
Si amekuwa amekaa pale nyuma. Nimemwangalia nikaona huyu hayuko sawa. Nikamuuliza ananyamaza tu anainama. Sasa nimeona hapana, tutaendelea hivyo. Alafu tukue tena na kazi nyingine ngumu.
Mtu anaweza anguka pale, waseme mtu wa kutumwa aende mahali fulani.
Although juzi kuna venye alikuwa ananiambia juzi ati Godfrey nataka tuongee. Unajua sasa alisema hivyo akanyamaza. Nikamwambia tuongee nini? Akaniambia kuna kitu alikuwa anataka aniambie. Sasa sikuelewa, unajua sasa sikujua, lakini tulikuwa commission nikafikiria labda kuna kitu amejua yenye mimi labda sijui. Lakini sasa sikufuatilia sana. So amekuwa kinyamaza hivyo. Alafu unajua mimi sipendi, mimi ukiniambia una kitu nataka kuniambia na wewe iko kwa roho yako, najua wewe ndio umeanzia hiyo agenda ya kusema utaniongelesha, sinanga kufuata sana.
Sababu mimi kuna time alinipigia simu lakini sasa nilikuwa na mdosi mwingine mkubwa mwingine alikuwa amenitembelea.
Jana ama leo?
Imekuwa leo karibu saa 3. Sasa wakati alinipigia simu nikamwambia namtafuta, nilikuwa nimeshikana kidogo hapo.
Unajua mimi najiulizanga, kwani jamaa ananiogopanga, mbona asiniambie na mimi nakuaga mtu wake?
Na wewe ni mwenzako tu.
Unajua shida ni
Mimi mbona asiniambie mimi ni mkubwa wake hapa kwa ground mpaka kule kwa station, ndio wewe sasa ukuje. Huyu jamaa niambiengi kitu. Mimi naona mimi ni kama mimi ndio anaogopanga. Kumbe pia wewe akwambie.
Unajua jamaa ni mgeni tu.
Na huyu jamaa alitoka wapi? Huyu alitoka wapi huko?
Sijui mambo yake ni ngumu, alitoka alikuwa amesema ametoka wapi huyu jamaa?
Alikuwa amesema ametoka Trans Nzoia. Ah, bwa, si Trans Nzoia. Hata sikumbuki vizuri.
Ni Turkana mara si
Kuna mahali aliniambia, alisema tu mipakani na hakutuambia.
Na huyu jamaa, huyu ofisa anaweza kuwa ni kabila gani huyo? Sababu ofisa mnyonge ndio au ni wale kama wenye ongeangi. Lakini kama unaumia, si unaambia ofisa mwenzako unamuita kando.
Acha nikwambie afande. Acha nikwambie afande, huyu jamaa si mnyonge. Huyu jamaa kwa ground ana perform.
Ako sawa?
Ako sawa kabisa. Ni ile kuna kakitu tu, aidha si mgonjwa, lakini ni mgonjwa, lakini anakaa kama ugonjwa imeingia na ugonjwa wake labda ni stress. Kuna kitu tu imeingia.
Nimekumbuka kuna time ulinipigia simu ukaniambia kuna officer hapa sikii mzuri. Sasa unajua nilikuwa pale nilikuwa na mkubwa mwingine bado ni new mali amepostiwa pale. Sasa ndio alikuwa amekaa kunitembelea akiniuliza hapo kwa ajili, nikamwambia sasa hapa ndio mimi nimekaa kupanga hapa kazi sasa mzuri, sababu mimi ni new, sijashikanisha ground mzuri. Ndio maana sasa ukanipigia, ndio nikapigiwa afande pia. Mwili akasema kuna mahali hapo alikuwa, kuna mahali alikuwa anaenda kupatrol. Ndio mwili akaniambia mkubwa ndakupigia saa, lakini sasa sikumanage tena kumpigia ama tena kukuuliza wewe. Ndio maana sasa sikutaka kufuatilia mambo yake.
Hata all in all vile by the way nimeshukuru vile umeona umeweka hiyo humanity saa. Mimi nimeshukuru ama namna gani nani?
Hapa iko sawa.
Mimi nimeshukuru
Lakini kama mtu ni mgonjwa, mtu unaitangu ule mwingine akawa anamwambia ofisa mwenzangu mimi hapa Nishikie hapa kuna venye sisikii mzuri.
Nishikie hapa niende.
Kama kuna gari ama kuna gari yake anajipanisha anaenda hospitali na anapigia yule mwingine simu.
Nilikuwa nauliza In case asipokuwa vizuri, lakini naamini Mungu atamneemesha amponye.
Yes, sir.
Asipokuwa vizuri kesho labda utatupea mwingine ama tutakuja ama labda itakuwa
Kesho kama sasa hatakuwa mzuri, in case kama ataenda huko na alemewe, kuna ndampatia ule ofisa mwingine huyo ofisa mwingine ule Huyo Zakaria ndio sasa atamreplace.
mwenye amembeba huyo Zakaria. Sababu mimi kuna jamaa sitaki.
Sababu huyu jamaa hata vile nimemwona.
Mimi kuna jamaa sitaki, anaitwa James.
James.
James naye anajua shida yake ni moja.
Kuna jamaa sitaki kwa hii.
Yaani yeye anatakanga kufanya vitu ni kama yani sijui anataka kuchukua watu wengine kama hajui kitu anamuelezea, kitu unaelewa anataka kuonyeshe yeye anajua sana, unaona?
Huyo afande James
alikuwa very close na you the predecessor before ukuje. Ule jamaa ameenda transfer. Si ulikuwa umeniambia umesikia ati amesha kuwa arrested?
Kabisa.
Si arrest warrant ilikuwa issue.
Si ndio nilikuwa nataka nikuulize.
Walikuwa very much close.
Oh, ulikuwa umeshikana? Si ndio ule ni mwingine ule bado mwenye tumekuwa naye, nilikuwa niambia ule mwingine alishikwa.
Si ulikuwa umeniambia?
Oh, si kuna time tumeongea naye nikakwambia.
Ulikuwa umeniambia.
Nimekwambia ule jamaa mwingine alishikwa.
By the way, nimefurahia bwana. Mungu, God is doing miracles.
Lakini
wewe rafiki yangu. Hey. Ni aje?
Sasa mambo yako inaenda namna gani? Kwa sababu sasa umetuambia tukikuja huku tunapata mwenzako. So tulikuwa nataka tuambie tunafanyaje. Kwanza kitu moja nataka uniambie. Ni ukweli tu mimi nataka kutoka kwako Masai. Masai si hatujawajua hivyo, si ni kweli? Si tunajua Masai ni watu wazuri. That's why tunawaaminia sana. Unaona tunawakaribu kila mahali, security ni Masai.
Masai.
Na hatutaki trust ya Masai iharibike, si ni kweli? Unanipata kweli? Yeah, si tunataka Masai mwendelee kuwa tu watu ambao tutawaamini, watu tutawategemea kwa makazi zetu, si ni kweli? So kuna kitu moja nilikuwa nataka uniambie tu kweli tu, yani nataka ukue tu Masai, uniambie ukweli. Juu jana tulizungumza na wewe, siku hiyo ingine tena yenye tulipata hiyo story tukazungumza na wewe, lakini kama Godfrey naona kuna mahali hujaniambia ukweli. That's why nilikuwa nataka tu leo hata kabla tufike kwa mambo mengi, nataka tu uji-explain, yani sijui yani ujielezee. Ukijielezea mimi nitakuelewa. Nataka tu niambie wewe ni Masai kwanza vizuri tu, niambie wewe ni nani, ulipatikanaje na ajenda yako ni gani. So kitu moja tu nisaidia tu hivyo, tutakuwa sawa, ndio tujue tutaambiana nini, si ni kweli?
Mimi anaitwa Elia.
Elia nani?
Elia Moses.
Elia Moses.
Mimi nimekuja kufanya kazi hapo. Nimefanya kazi hapo.
Kwa sababu kwenye umetoka hakuna kazi huko. Ulisema ni Mtanzania?
Ni Mtanzania huko na nina manga ama Tanzania wapi?
Tanzania.
Tanzania wapi?
Huko Arusha.
Arusha. Na huko Arusha huko mahali umetoka huko hakuna kazi yetu tunaweza fanya, lazima tu kama hapa Kenya hapo kwetu tufanye kazi hapa kwetu hapa Kenya.
Najua kila mtu sio lazima nifanye kazi pale kwetu. Nasa waenda mahali popote nasa fanyia tu kazi. Hata na sasa hivi nasa kwenda mahali ingine anaenda kufanya kazi, sio lazima aende hapa. Nasa kwenda Uganda anafanya kazi huko. Nafanya kazi huko na watoto wanakula chakula. Na mimi sasa mimi kutoka Tanzania nimekuja hapa Kenya kutafuta kazi. Sasa nilikuwa nimekuja Kenya kutafuta kazi. Nimekuja kupata kazi hiyo mahali nafanyia kazi. Na amefanya kazi mpaka saa hii sasa na najua sasa madam amekuja hapo. Nimekuja sasa kama sijui kitu gani anataka kufanya kwa ndani. Maana mimi muda mimi nimeenda kuangalia sisi kamera, naona mtu amepanda huku juu. Kaenda kuangalia manyumba. Sasa hiyo muda mimi nimeuliza hapo sasa, amemwambia kwa anaenda wapi? Nasema manyumba natafuta hapo. Sasa mimi nimemwambia sina muda wa kutafuta nyumba hapa maana hajakuja toa taarifa. Hajatafuta mwenye anasimamia nyumba. Kwa hiyo hajatoa nini? Taarifa. Sasa shida sasa ni moja. Sasa anasema naenda pale kwa ofisi ya kupiga nini?
Picha.
Picha.
Hiyo unamaanisha studio sasa.
Mimi amemwambia hakuna hapa sehemu ya kupiga nini? Picha. Sasa anasema natafuta nini? Sasa naona sasa hii muda ameshika mkono, naona sasa iko serious kweli pale.
Na kwa nini tuliona umeshika mkono na unakaa kama umefurahia? Yaani ni kama mtu, sorry officer, ni kama mnajuana sana. Sababu
hata jina yake simsijui.
Na huyo msichana alikuwa na nani huyo msichana wakati alikuwa anasema ndio kupiga hapo picha hapo pale kwa kamera alikuwa na nani?
Ilikuwa peke yake tu.
Alikuwa peke yake.
Hakuna mtu.
Na hiyo masaa juu tunaona kila ofisi alikuwa anaenda mlango imefunga. Kwani picha walikuwa wanafanya kazi hiyo sana kuku kuwa kunaonekana mlango wazi. Juu alikuwa anaguza kila mlango na hakuna mlango ilifunguka.
Hiyo muda anagusa milango sijaona kweli.
Na hiyo wakati yenye alikuja akianza kukusalimia alafu ukianza kumdirect ama alikuwa anakuuliza maswali, alikuwa na simu kwa mkono?
Kuna simu kwa mkono.
Na alikuwa na wallet ya wamama hii kwa mkono, yani bagi ya wamama.
Iko na hiyo baka mgongo, hiyo ya mkono.
Afisa, as per the CCTV footage, that woman si alikuwa na handbag?
Yeah.
Alikuwa na handbag. Nadhani pia sikuona akiwa na simu kwa masikio.
Simu alitoa pale kwa nini? Kwa bag ile ndogo. Alikuwa nayo.
So ni vizuri tusikize vile anasema huyu.
Sasa hiyo muda yeye amekuja, mimi sijaona umefunga milango. Sijaona maana mimi nimeenda tu piga bata hapo sasa. Sasa hiyo muda sasa mimi nimeenda kusunguka hapo. Naona sasa naenda kusema kwa sisi kamera. Naona mtu yuko wapi? Pale juu. Sasa kukimbilia pale juu, naona ameingilia mahali haifai kuingilia. Sasa itatuia sasa muda mimi nimeenda kuuliza, nimeenda kufanya nini huku? Sasa na hiyo muda amesema naenda anatafuta mahali akupiga nini? Picha. Hiyo ofisi ya kupiga picha. Mimi nimemwambia hakuna ofisi huku. Kusema kweli hakuna ofisi huku.
Na wakati ulimkataza hapa hakuna ofisi, Sasa hivi ulimkataza, aliendelea kukuuliza maswali ama alipanda ama alishuka?
Hiyo muda sasa nimeshuka yeye. Maana mimi nimesuguza hapo, alafu kuleta mpaka pale chini sasa.
Na wewe ulibaki ama mlishuka na nyinyi wote?
Nimeshuka na yeye.
Ay, wakati mlishuka wote, ulimfungulia geti akatoka nje ama alibaki sasa hapo kwa geti hapo ndani ya hiyo ploti mkiendelea kuongea naye?
Ametoka nje.
Alitoka nje. Na wakati alitoka nje kuna reaction uliona alitoka kama amesimama ama anaenda?
Anaenda tu. So anafuata kwa ngazi. Anafuata hapo kuteremka wote. Na ilikuwa nauliza niambia, kweli wewe anakuja kutafuta hiyo ofisi ya kupiga picha au na kitu kingine anafanya? Nasema nakuja hapo kwa ofisi. Nakuja kutafuta hiyo ofisi ya kupiga picha. Namwambia kama ukweli wewe anakuja kutafuta hiyo ofisi, hiyo ofisi haipo, lakini kama ana kitu kingine anataka kufanya, labda tena na mambo mengine anataka kufanya, lakini sijaona mimi kama.
Na wakati sasa alitoka nje, kuna bosi yako sasa mkubwa wako, kuna mwenye ulimpigia simu ukasema kuna madam hapa amekuja na anataka kupiga picha, nimemkataza na nikamtoa nje tukateremka wote akaenda. Kuna mkubwa wetu ulimpigia simu pale ukamwelezea?
Hakuna mtu nimepigia simu. Nimepigia tu ile jamaa ameleta mimi kazini.
Anaitwa nani jamaa ameleta kazini?
Alikuwa anaitwa Alan.
Na wakati ulipigia Alan simu ukamwambia kuna mtu hapa anasumbua, Alan naye action yake alikujibu naye ama alifanya nini reaction yake?
Amenyamaza tu.
Niulize? Na si jamaa ama hakutuambia mahali kwamba alikuja tu kuuliza kazi. Kwa hivyo kuna mtu ambaye alitumika kuleta huyu.
Masai, nataka tu tukue watu wazi. Mimi ni rafiki yako na mimi napenda Masai sana eh? Na nielewa Masai? Mimi nawapenda sana. Mimi hata napenda Masai, watu wazuri. Hata naonanga kitu moja nataka uniambie Masai. Unaona juzi tukiongea na wewe wakati tulikuwa tunaangalia zile footage pale kwa CCTV, eh? Nilikuuliza vizuri sana Masai, ulikuja na nani huko? Ukatuambia wewe ulijileta tu na ukazunguka ukatafuta kazi. Hivyo ndio alikuwa amesema?
Alisema hivyo.
Ukasema ulikuja tu kutafuta kazi, wewe mwenyewe ukafika. Hukutuambia kuna mtu alikuleta.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show